Pwani ya Kenya ina urefu wa kilomita 1420 kutoka kwenye mpaka wake na Tanzania upande wa kusini hadi kaskazini kwenye mpaka wake na Somalia. Ni sehemu iliyo na mikoko kwa wingi, ila miaka ya hivi majuzi mikoko hiyo imeharibiwa kwa kiwango kikubwa. Wengi wameikata kwa ajili ya kuchoma makaa, mbao au shughuli zingine. Katika eneo la Kibokoni, kaunti ya Kilifi, jamii ya eneo hilo iliyotegemea mikoko kama kitega uchumi imekumbatia uchumi wa samawati katika harakati za kuiokoa mikoko. Wenyeji walianzisha ufugaji wa samaki aina ya tafi pamoja na kamba ili kuhifadhi misitu ya mikoko. Mradi huu ulianzishwa mwaka wa 2013 na idara ya utafiti wa viumbe wa majini KMFRI, huku lengo likiwa ni kusaidia jamii kuimarika kiuchumi.
Tumeendelea na kuwasaidia walipokuwa hawana kitu ya kufanya. Sana sana walikuwa na hali ya kuchukua kuni na kuweza kuuza katika mji wa Kilifi, lakini tulipoanzishia kazi hii wameishika na wanaendelea vizuri.
Tuliarifiwa kuwa tafi hupatikana kwenye mawe baharini na hivyo wavuvi walazimika kuwatega kisha kuwaleta hapa katika mradi huu ulipong'oa nanga.
Tulianza mradi nikiwa mdogo 2011, nilikuwa kama 19 years na nikaukumbatia mpaka saa hii. Na nimeona kwamba ni iko na manufaa mazuri kwa sababu tulikuwa kule baharini wakati huo nabebwa ni mko mdogo naenda na watu wako wengi. Lakini saa hii nimeona ni msaada mkuu kwa sababu watu wengi wametoka sasa kule kwa creek na ule usongamano kidogo unaanza kuacha.
Tulipowasili hapa ilikuwa siku ya kuvua samaki hao kutoka kwa mabirika haya ambayo ni sehemu ya ukuzaji wa samaki. Nyavu hutumika kuwavua sawa na ilivyo baharini. Samaki hukaguliwa na wale wadogo hurudishwa birikani ili waendelee kukua. Mwenyekiti wa kundi hili lililo na wanachama 45 alikiri kuwa walikuwa wameharibu mikoko sana katika eneo hili kabla ya kuanzishwa kwa mradi huu, lakini sasa ni afueni sio kwao tu bali pia mazingira.
Ilikuwa tu ni waizi wa misitu ya baharini, tukichoma, tukipeleka, lakini kwanza tu huu mradi sisi tuliacha, maana hata sisi wenyewe tayari tu askari tuliacha kabisa. Hata tukiona mtu anakata mkoko huwa tuna uchungu, tunasikia uchungu zaidi, kwa sababu sisi wenyewe hapa tunaweka nasar na tunapata ufadhili wa kupanda.
Sababu ya tabia nchi, samaki kule kwa creek hakuna tena, na sasa lazima serikali iwekeze zaidi na mafunzo zaidi, manake mimi nimepata mafunzo, lakini pengine kuna mwenzangu ambaye hajapata mafunzo ya ufugaji, ili wao pia tuungane pamoja tuzidi kukuza huu uchumi wa bahari.
Kidimbwi cha mita 1200 mraba kinaweza kuwa na samaki 1000 na kuzalisha zaidi ya kilo 300 za samaki kwa muda wa miezi 5.
Samaki anaitwa prawns, anapendwa zaidi na ana pesa nyingi.
Kulingana na mshirikishi wa mradi huu, nchi zingine za Afrika zinaweza kukumbatia uzalishaji huu na kuboresha uchumi wa bluu.
Taasisi yetu ya KMFRI hapa Kenya imeanza kuonyesha kwamba tafi wanaweza kufugika katika mazingira ya vizimba na vidimbwi, na vile vile wanaweza pia wakazalisha vifaranga. Kwa hiyo ideally ni kwamba haya yanayofanyika hapa Kenya yanaweza yakafanyika sehemu nyingine yote ile, Tanzania, Msumbiji, South Africa, Somalia na visiwa ambavyo viko ndani ya bahari ya Hindi.
Tuna hatchery ambayo inayotengezwa kuzalisha samaki kule Shimoni. Kwa hivyo ni kwamba vision Ya KMFRI ni kwamba tuweze kuwa na hatchery ya kuweza kutoa mbegu kwa ajili ya mkulima yoyote anayeweza kutaka kufuga samaki huyu aweze kumpata kwa urahisi, ili kwamba tusije tukawa na birika ambazo hazina samaki.
Huku ikizingatiwa kuwa Kenya ina eneo kubwa sana la pwani na maziwa mengi, miradi kama hii itaboresha uchumi wa jamii zilizo karibu na rasilimali hizo endapo itakumbatiwa. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Kilifi.